Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Salama bwana.
Salama mzee wangu, kwema?
Alhamdulillah Rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko katika mfungo leo, tunamalizia malizia kwa uwezo wa Allah.
Ukingoni insha Allah.
Basi katika hilo natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniachia pumzi hii. Tukirudi katika masuala ya football, mimi bwana nilikwambia kwamba jicho hili limeona mpira muda mrefu. Kama tusipojiangalia hata msimu ujao, viongozi kurekebisha yao ambayo wanayo moyoni mwao, wanavyofikiria wao, basi hali itaweza ikawa hii ama ikawa chini ya hii.
Yasiyo na mabadiliko aina yoyote
Inaweza ikawa sio na mabadiliko yoyote ama ikawa ina mabadiliko ya kushuka zaidi. Lakini sasa viongozi wetu sisi, kubwa na ambalo mimi mara nyingi nalilalamika ni katika kutengeneza ile safu ya wale wanaotakiwa kutufikisha kwenye ile nchi ya ahadi. Hapa ndo penye shida. Kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa bodi Mo, alivyokuwa mwenyekiti wa bodi ndo tulifanya vizuri karibu mara zote 3 au 4. Mimi kwa udukuzi wangu ambao niliufanya wakati wa dirisha dogo inafanyika, kuna wachezaji waliokuwa wanahitajika, hasa tai mwenyewe Benchika aliafiki,
ambao ndio ilikuwa pitisho lake. Sasa
ndio ilikuwa pitisho lake, sio hawa. Lazima tuseme ukweli, tutakuja kuwaonea hawa makocha. Benchika aliwaambia kabisa, toeni mfuko kama mnataka nusu finali, toeni mfuko. Timu yenu ina matatizo ya striker, ina matatizo ya kiungo, haina.
kunjueni mfuko.
Kunjueni mfuko, watu wawili tu tuwalete hapa, sio? Umenielewa? Lakini sisi sajili zetu mara nyingi zinafanywa, unaambiwa kwamba uwezi ukamwachia kocha moja kwa moja amue jambo. Anaweza akakuletea mtu anayetaka yeye, kumbe na wakala wake ndio huyo huyo wakala wako. Ishawahi kutokea hapa.
Kocha wakala.
Kocha anaweza kuwa wakala, anamleta mtu naye vile vile kwa ule wakala wake. Kwa hiyo waga tunafanya hivyo, lakini naamini kwa safari hii kama Benchika atashirikishwa kutumia na wachezaji wetu wa zamani waliocheza katika klabu ile, tunaweza kupata watu sawa sawa. Lakini kama watajifungia wao kama kawaida yao, hali itakuwa hii. Naiona hali itakuwa hii. Maana tayari nzumari zishaanza za Mayele ujue. Na nzumari zile zinaonekana walipokwenda Misri, mwenyekiti wa bodi anazungumza na Mayele, anafurahiana naye na nini, doti zinatengenezwa pale, anasema Mayele lazima aje Msimbazi.
Kodi zimekuwa nyepesi sana kueleweka safari hii
Nani yule mwingine nani Mgala mwingine yule.
Halafu kuna mtoto mmoja anamgana, sijui anacheza beki namba 2. Naye vile vile inaelezwa kwamba lazima tushamalizana naye. Hii kwa nini hivi vitu vinakuja haraka kabla wakati wake?
kabla ya wakati wake.
Sisi wavivu sana wa kutafuta, ndio shida inayotukuta.
Na engineer
Kwa sababu ya Saido tuliyapata hivi hivi wakati uko Geita. Hivi hivi.
utasikia tayari amesha.
Si umenielewa? Hivi hivi. Na wachezaji wanapowaletea watu wenye mipango, wanapowaletea wachezaji, jamaa huyu mchezaji mpeni nafasi ya kuingia kwenu, huwa anakuambia hatumwamini.
Masema sana imtaka sana Simba imtaka mpaka kaenda wapi?
Sasa mimi mara nyingi nikisema huwaga naambiwa mimi siupendi uongozi. Mimi kichwa changu ujue kibovu katika masuala ya mpira. Mimi niliwahi kuambia tunafanya uchaguzi wetu tulipomaliza tu, nikawaambia pale pale nani Mwalimu Nyerere. Nikasema kwamba viongozi wametukosea. Huyu Manzoki amefuata nini kwenye uchaguzi huu? Tunakuja kuonyeshwa show.
Ilikuwa ina haja gani ya yeye
Haja gani ya kuja Manzoki kwenye uchaguzi wetu?
au ndio ilikuwa sehemu ya ushawishi wa nyie kwa kupiga kura?
Ndio hicho ilikuwa kampeni. Nikalalamika pale na vyombo vyote vikawa vimechukua clip yangu ile. Na nadhani kama itakuwa wamehifadhi wanaweza kuitoa safari hii ikawa inawakumbusha vile vitu ambavyo nimevizungumza pale.
Wanakwama wapi sasa mpaka wanafika hatua ya kufanya haya ikiwa wakati wao bado?
Mimi nadhani ubinafsi inawezekana kuto kushirikisha watu wenye maarifa zaidi. Sisi slogani yetu ni nguvu moja. Kama hutaleta nguvu moja, basi kila siku mtakuwa mnalaumiana. Kuna watu ambao wanawapakatia pakatia kwenye uongozi, ni watu ambao wanawavuruga, sio kwamba wanatengeneza, wanawavuruga. Wale usishikiane nao, wale sijui hivi, wale wezi.
Si umenielewa? Hii inatuletea shida sana. Ubinafsi ndio unaokuja kuimaliza Simba mpaka sasa hivi. Wa salam. Kwa miaka hii minne, miaka mitatu hii inayotusumbua ni ubinafsi wa viongozi. Mimi nilisema juzi kwamba kama ningekuwa mimi nimepewa nafasi, kama ningekuwa mimi kiongozi, TFF wametupa nafasi 12 za kusajili wachezaji wa kigeni. Kwa mimi, kwa akili yangu ilivyokuwa ndogo, nisingechukua wachezaji 12 wa kigeni.
Ungechukua ngapi mzee
Mimi ningechukua 7 au 6 basi, kwa nafasi maalum. Kwa nafasi maalum ningechukua hawa wakiingia.
Maalum?
Umemwona Mazembe?
Englaba.
Inglaba yule Fofana alikuwa anatangazwa wakati yule anakuja Simba. Fofana si unamjua?
Namfahamu.
Yuko pale Mazembe. Kinzubi yule alikuwa anaelezwa kwamba Simba tunamtaka, Yanga wanamtaka. Kaja.
Hatujamuona mpaka leo.
Sasa yule amefanya maboresho, kwa sababu unapotaka hela utoa hela upate hela. Sasa kama utoi hela huwezi kupata hela. Pesa inapatikana kwa kutoa pesa. Na ndio maana hata serikali wanafanya miundombinu yenye haja kubwa, kujenga viwanja, kufanya nini, wanatoa pesa ili baadaye wapate pesa. Barabara ziwe nzuri, magari yatapita, yatatozwa kodi. Yakitozwa kodi sio pesa inaingia.
Ndio pato la serikali yenyewe.
Ndio pato la serikali. Sasa usipofanya uwekezaji mzuri kuleta watu wenye maana, hatutafanikiwa. Haiwezekani miaka mitatu tena kiongozi mkuu unasimama kwenye vyombo kabisa, unatoa na taarifa kwenye klipu kwamba safari hii tumejifunza mengi, lakini safari hii tumekushajua kosa letu, tutajirekebisha. Unakuja unafanya usajili ule ule na pengine kuliko ule. Unajua mwaka wa tatu sasa tutatoa wachezaji wanacheza miezi 6 tu. Huu mwaka wa tatu tutatoa wachezaji wanaocheza miezi 6 tu.
Basi.
Wakicheza miezi 6 hawafai, wanaondoka. Na Simba ndio ilikuwa klabu inayojua usajili katika nchi hii. Asikudanganye mtu, hata ikiwa wachezaji wa ndani. Miaka yote. Kama anatafuta kiungo, anatafuta kiungo kweli wa kimataifa na wa taifa. Kama anatafuta striker, striker kweli. Goalkeeper anatafuta goalkeeper kweli wa kimataifa au wa taifa. Lakini sasa hivi miaka hii mitatu tunateleza.
Lakini sasa hivi imeyumba.
Hata hatuelewi tunaangukia wapi. Sasa tunaacha kulaumu kule tunakojikwaa, tunalalamikia tulikoanguka. Ndio hadithi yetu inapokwenda sasa. Sasa wasipojirekebisha katika hili, uongozi wa ngazi ya juu kukaa chini kulitafakari hili na kutumia wataalamu wanaojua wachezaji. Sio, umenielewa? Wapo wachezaji wa hela kidogo tu huko katika Afrika hii, wapo, lakini bado tuna yale mambo ya kwamba tuletee, tunatazama klipu tunasema huyu yuko sawa. Kwa nini watu wasijiridhishe katika kutafuta wale wachezaji walio bora? Sio bora mchezaji eti huyu atatusaidia. Simba sio klabu ya kutaka huyu atatusaidia sasa hivi. Simba Yanga ni mchezaji anayekuja afanye kazi, sio huyu atatusaidia. Sio, umenielewa?
Yamesikika na nadhani yanawafikia haya ambayo unayazungumza wewe mzee Mtitu.
Yaani tatizo lile lililotokea kwetu kwa wenzetu toka alipondoka yule bwana pale mfungaji, wamehangaika nalo, karibu wachezaji wawili wamekuja wote kalasi. Striker wote kalasi. Hawafai.
Kwamba Konkon pamoja na Joseph Gweli.
Ndio.
Ni mzee Mtitu, umemsikia Rungu amelishusha kwa uongozi, wanacho cha kupaswa kukifanya kwenye haya ambayo yanaendelea. Kamaliza hivyo, mimi sina hata nukta ya kuongezea. Una la ziada mzee wangu?
Yaani ziada, tatizo la viongozi wetu ukiwaambia ukweli basi wewe una chuki. Unajua katika swala la lolote lile la uongozi, sio kwamba wewe unajua moja kwa moja kwamba wewe ndio una akili kuliko wengine wote, hapana. Isipokuwa uongozi ni kusaidiana. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa mdogo zaidi lakini akakupa maarifa kukuongoza. Pale anapokuelekeza wewe, hebu angalia kwanza maelekezo yake, huyu anafaa. Si umenielewa? Lakini ukisema kwamba huyu nani huyu bwana,
Unakuwa kama kikombe kilichojaa kikubali kupokea.
utakuwa hivyo tu.
Sio, umenielewa? Katika watu wanaozungumza kuhusu mambo ya uongozi wanatuvuruga, hawatutendei haki. Mimi naongoza katika klipu zenu nyingi zipo hilo. Wiki iliyopita nilisema hili. Huyu Nasoro anasema kwamba eti katika siku zote leo ndo nimeongea maneno yake. Mimi naongea sana. Mimi nimeongea baada ya mkutano tulioufanya pale na Mwalimu Nyerere. Nimeongea hili. Baada ya kuletwa Manzoki pale. Mimi nimeongea wala sikuwa na woga mbele ya kina Shaffih Dauda. Nikawekewa vitonge karibu 30 kama mimi mtu mwenye maana sana kuzungumza. Lakini ikasema kwa hili wametukosea. Palikuwa hapana sababu ya kumleta Manzoki kwenye mkutano wetu. Yanahusu nini? Kama mchezaji tulikuwa tunamtaka tumeshindwa. Na baada ya kushindwa leo unamleta wa nini? Na bado na dirisha limefungwa na bado unaambiwa eti tutamsajili msimu ujao. Kaja.
Na pengine mmemleta kwa gharama zenu pia.
Kaja sasa.
Hatujamuona.
Hajaonekana mpaka leo. Na leo huwezi kusema kwamba eti tutamchukua Manzoki kwa mpira upi sasa? Sasa hili hapa ambalo limeanza la Mayele hili. Hili la Mayele lililoanza hili. Basi hili linaweza kwenda hivi hivi. Tatizo lake sisi wanachukua sana miruzi ya watu wao walio karibu nao. Wale ndio wanaona wana maana sana, kumbe wale wanakuvuruga saa zingine. Ndio maana wakati mwingine hata rais anaambiwa angalia watu wako walionao karibu wasikuvuruge hao. Hao chawa tu wakati mwingine wanatafuta mradi wao, lakini sio wa kukuongoza wewe. Sikiliza maoni ya watu chungu nzima, alafu unayachuja. Huyu kanambia hivi, huyu kanambia hivi, mimi kwa nini sijirekebishe? Hutakiwi kujirekodi alafu unasema mimi safari nimejirekebisha, alafu baadaye unakuja linatokea lile lile. Na wewe ndo top secret. Linatokeaje lile lile? Sasa tatizo la viongozi wetu, ukiwaeleza ukweli watakwambia huyu ananichukia. Ndio Afrika tulivyo. Ukimweleza ukweli tena humkosoi wewe, unampa maelekezo jirekebishe katika kutafuta watu wenye quality, atakwambia huyu ananichukia. Afrika kubwa. Sio mchezaji kacheza Yanga basi anaondoka, alafu wewe unasema yule mimi namtaka tena, anakuja tena, bado ana kiwango kile.